Mambo vipi mdau wa soka Tanzania unaifuatilia Mashishi TV, the brand of East Africa. Tunakupa zile ripoti za moja kwa moja zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini tunazungumza michezo masaa 24. Bana, kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, nafikiri kama wewe ni mwanasoka unajua namna ambavyo Young African tayari washatia timu mnamo wa saa 2 usiku ambapo walizungumza na waandishi wa habari. Moja kati ya kiongozi wa Young African, makamu wa rais aliweza kuzungumza na viongozi aliweza kuzungumza na waandishi wa habari na akaweza kuzungumza namna ambavyo amefurahishwa na matokeo, lakini pia kujitokeza kwa wananchi, I mean mashabiki wa Young African zaidi ya 1500 katika uwanja wa Pele Stadium Luanda. Lakini pia Ally Kamwe naye alizungumza na waandishi wa habari akatema cheche kweli kweli. Lakini moja kati ya vitu alivyovizungumzia, cha kwanza ni zile kukanusha kutelekeza mashabiki wa Young African katika nchi za watu huko Rwanda, kwamba wamewatelekeza, wamewaacha huko, halafu mwisho wa siku shida imeendelea kuwapata. Lakini pia akaweza kujibu tuhuma za namna ambavyo zinasambazwa kwamba kule makosta yanadaiwa pesa nyingi sana, kitu ambacho kimeleta migogoro kwa Young African. Aliweza kuweka clear na kuzungumza kwamba mashabiki hawajatelekezwa na walihakikisha kila kitu kiko sawa. Lakini kwa upande mwingine aliweza kuzungumzia kuhusu moja kati ya mchambuzi Jemedari Saidi kutoka EFM ambaye mara kadhaa amekuwa akiandama kweli kweli klabu ya Yanga na akisifia klabu ya Simba kwa ukubwa, na amekuwa akithibitisha kwamba Simba ni kubwa kuliko Young African kwa sababu ya namna ambavyo wamekuwa wakishiriki michuano ya Champions League, shirikisho likiwa lipo kwa Young African. Aliweza kuzungumza hayo, lakini kiuhalisia Yanga ndiyo kubwa na takwimu zilizotoka tarehe 16, tarehe 15, Young African ipo nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika. Lakini nini ambacho pengine Jemedari baada ya kusikia maneno hayo ameweza kuzungumza? Tukitizama katika posti yake hapa, Jemedari Saidi bila kufichaficha macho wala kupepesa aliweza kuandika kama ifuatazo. Kwanza alianza kwa kuandika hekaya za Kombo na akaweza kusema ukweli sio kikundi cha watu. Ukweli ni sawa na simba, hauhitaji kujieleza sana. Lazima ushinde, iwe leo au kesho. Lile kundi la watu wavivu wa kufikiria, macho yao yameshindwa kabisa kuona simba mkubwa kwenye kichaka kidogo, kwa sababu wameongozwa na hisia kuliko mantiki. Kama ukweli utawaua basi acha wafe, kwa sababu mbadala wa ukweli ni ukweli wenyewe, na mbadala wa kiburi kaburi ni kaburi lenyewe. Najua mliofungwa minyororo ya giza la ujinga mnaona hamna kabisa tofauti kati ya ukweli na kiburi. Je, ni jambo gani linaweza kuwa zaidi ya kiburi? Je, tunaweza kutafuta ukweli mwingine juu ya ukweli tunaofahamu? Jibu sahihi ni hapana, kwa sababu kilichopo juu ya ukweli ni ukweli. Hata ukisema ndani ya kaburi kuna kaburi, tutakuwa tuko sawa, kwa sababu vitu vingi vinaweza kuwa na mbadala, lakini ukweli na kaburi hivi unafahamu kuwa ni vitu vingine ambavyo huwezi kuvificha. Jua, mwezi, ukweli na Jemedari Saidi. Ameweza kuandika hivyo kwamba Jemedari Saidi ni mtu mkweli, lakini ukitizama sasa kwenye upande wa maoni ya mashabiki mbalimbali wa mpira wa miguu Tanzania, unaweza ukapata mantiki kidogo. Huyu ni Gabriel Emmanuel. Tunakuja umejinyonga baada ya kusikia wananchi kaamua Msudan mbili na roho yako mbaya kama sura yako. Bana, huyu ameweza kupata reply ya vicheko, jamaa handsome kabisa. Unajua mahandsome wewe.
Ni kitu cha tano ambacho hakiwezi kufichika ni asili ya Umakonde. Maana Makonde kila wanachokiona wao wanadhani ni kinyago. Hata ukimwambia huyu ni mtu, akili yake inamwambia huyo sio mtu. Vile vinyago tunavyochonga kule na nguruwe. Na ukitizama komenti ni nyingi sana. Sawa, ni kweli viongozi wa Yanga ni vijana wahuni wahuni tu, na Costa sio basi, na wewe ni poyoyo. Na ni hawa ni mashabiki wa Young African ambao wanajaribu kumwandama Jemedari Saidi kwa kile kitu ambacho ameweza kukizungumza kwamba yeye ni mkweli. Kwa hiyo ukitizama namna ambavyo mambo ni moto, mambo ni fire. Na mwingine ni Mr Nice Boy Original ambaye ni shabiki wa Young African, anasema mtaanza kukonda sasa hivi, maana Yanga wamerudi tena Chamanzi. Haya ni maoni yake. Ujinga huo una tatizo kichwani. Mwingine anakuambia huna lolote, we chuna cha maana tofauti, uchochezi tu. We chuna tu, maana kazi yako ni uchochezi, haina logic yoyote, pumba tupu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unaweza kutizama namna ambavyo Jemedari Said amekuwa akiandamwa sana na mashabiki wa Young African. Mwingine amesema Makumbila Junior anasema hivi Yanga wamemfanyia nini huyu mtu? Mbona ana chuki za wazi na Yanga? Mwingine akasema utakuja kufa huku unaandika. Mwingine akasema sawa mzee, tunazingatia help birthday. Mwingine amesema more life bro, hakika wewe ni sauti ya wasio na sauti, ishi sana bro, huna baya. Huyu amesupport kile alichokifanya. Mwingine akasema bro, kimetokea nini tena? Hebu mfungulie hiyo, nifungulie hiyo code. Kwamba kwa kitu amechokiandika ni mafumbo makubwa kabisa. Mwingine huyu ni Chengula anasema jana Yanga kapiga mpira safi kashinda goli 2-0, na leo ndio sherehe hizi, sherehe za birthday sijui zinatokea wapi. Mwingine anaendelea kusema huyu Mwanahamisi leo Kanye hajasuka, mchavuzi shoga. Huyu ameweza kutukana kabisa na I mean atakuwa ni shabiki wa Yanga. Lakini mwingine anasema huwaga nafuatilia sana bro, ila leo umetumia fasihi kubwa mno, sijakuelewa, ila yote kwa yote, happy birthday kaka mkubwa Kiranja wa Zamu. Kwani wewe mbona unajieleza sana? Basi tufanye umeongea ukweli. Haya, tuambie kama kuna kitu kimeongezeka kwenye madunduka hata usemaji usemeje kaka. Makoro ni watu ni wa 12. Tunataka kujua ukweli kuhusu wewe pia. Kila siku unaongea ya wengine tu. Tunahitaji kujua ulikotoka vipi, Azam nini sasa? Nini sababu? Pia tueleze TFF ulifukuzwa kwa sababu gani wakati wewe ni mjuaji? Mwingine anasema mbona kama unatumia nguvu sana toka asubuhi. Namna ambavyo Engineer Hersi, I mean Jemedari Saidi anaendelea kuiandama klabu ya Yanga. Shabiki huyo anakuambia toka asubuhi unaisema Yanga tu, Yanga tu. Nini ambacho kime komenti nyingi sana zingine za matusi ambazo huwezi ukazisoma, lakini kiukweli kwamba mashabiki wa Young African hawataki kuelewa kabisa kile kitu ambacho Jemedari Saidi amekuwa akikizungumza kuhusu Young Africa, kwamba Young African ni timu ya kawaida, ni timu ambayo haina uwezo wa kushindana klabu ya Simba kwa lolote, pesa, uwezo, mashabiki na kila kitu, na kitu ambacho mashabiki wana Young African wanakipinga. Huyu ni Ozumba Sanga, hekaya nyingi sana, lakini ukweli ni upi? Je, uliojaa maoni binafsi au uliohakikiwa Kisayansi. Unajiona mkweli, lakini mbele za watu tunakuona umejaa chuki kwa baadhi ya watu, hasa mara baada ya fursa ulizotegemea kuzipata ukazikosa. Ndiyo maana mkweli hapendelei upande wowote. There is a bias in truth. Wewe umechagua kuisema Yanga na kuichukia Yanga, hasa Engineer Hersi. Hekaya nyingi ni kuiponda Yanga. That is not truth but the hate is. Kwa hiyo huyu ni shabiki wa Yanga ambaye ameweza kumpa ukweli mwingine. Mwingine anacheka sana na akasema Yanga mmefanya watu waongee peke yao, hebu punguzeni, muwape watu utulivu. Kamwe fyatua filigisi tena mtu aongee tena. Huyu hatujajua ni shabiki gani, lakini ameweza kuongea namna ambavyo Yanga inawapa heka heka. Mwingine anasema kauishiwa jamani, huku huyo Omari Kombo ndiyo nani? Sijui kutokea Gando huko Pemba, huoni hata aibu. Oscar Chale wa Taifa kauishiwa watu kibao juzi tena wa maana, akiwemo rais kijana kuliko wote kwenye football. Happy birthday voice of voiceless. Ndugu mtazamaji, hizi ni maoni ya mashabiki mbalimbali wa mpira, lakini ukitazama 90% ni maoni ya mashabiki wa Young African ambao wameweza kutukana, kutoa maneno ambayo kiukweli yanaweza kumuumiza Jemedari Saidi. Lakini kujuze tu kwamba hii ni Mashwishi TV ambapo nakwambia tunazungumza michezo masaa 24 na tunachokifanya ni kukusogezea wewe hapo kwa lugha nyepesi kabisa ambayo itafanya uweze kuelewa. Asante na karibu.